Kigoma niliwasema juzi kwanza kwamba Kigoma sio sehemu ya kuzaliwa, ni chimbuko. Huo ulikuwa ni utani tu, unajua kupromote nini, kwa sababu mimi pia nishai kudate mtu wa Kigoma, binti mmoja hivi. Mashallah. Sema alikuwa mchawi mchawi kidogo. Kudate mchawi unajua kuna raha yake unajua. Mpo chumbani hivi mnafanya vitu vitu nini? Hakwambii ukazime taa. Umeshangaa tu giza limetanda hili hapa. Giza linatanda mpo kwenye kitanda. Yaani tanda tanda. Uwe na nguvu za giza, mimi na nguvu za kiume. Giza kiume, giza kiume. Tuna mtoto mmoja anaitwa Miss Giza. Si unajua kiume na giza zikikutana. Zikikutana zinatengeneza kitu. Yeah, sisi content creators wiki kadhaa nyuma hapa tulipitia matatizo. Mtandao ulikuwa unasumbua sana. Sheki sheki sana, unasumbua sana. Wakawa wanalalamika serikali, yani nchi yani sielewi. Serikali baadaye ikaja kusema shida ilikuwa ni mkongo wa mawasiliano una hitilafu. Kitu ambacho ukifikiria kisayansi ni kweli kabisa. Sasa mkongo umeharibika, mtandao utasimamaje? Thank you guys, my name is Leonardo, ladies and gentlemen.
Tunarudi kwenye makubaliano mdogo wangu, tulikubaliana utunzwaji. Show ni yako mdogo wangu. Mimi ndo nimeandaa kwa hili ni zangu. Hongera sana. Bwana, piga makofi kwa Leonardo. It's the best. It's the best. Nani anakataa? Nani anakataa? Nani anakataa? Mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Kazi pekee tunaoifanya 7 Media ni kuchukua clean, tunachukua juu. Tunachukua juu. Kazi ya Koi ni kutengeneza. Kishafika level ya Leonardo tunaleta huko 7 Media. Au sio bwana Koi mzungu? Tunakutana tarehe 28 hapo, nitengenezee wengine kwa ajili ya tarehe 26 mwezi wa 7 nachukua. Kiuhalisia kabisa, Leonardo is the best. Leonardo is the best. Ndaro is the best. Sasa hawa mabesti wawili tunataka tuwarudishe tena hapa. Sasa watupigie face to face, au sio bwana? Uso kwa uso, au sio? Yaani mimi paka ngumi zitokee. Mimi mwenyewe napata hela kwa shida. Yaani wenyewe tu eti hela ashachukua, unachukuaje? Nataka nione Ndaro na Leonardo tena hapa kwenye stage waweze kuonyesha vipaji vyao. Naendelea kutoa shukurani za pekee kwa mwanangu DMK. Bwana yule DMK, kama mnasikiaga DMK Global, ndio yule pale ndiye anayepeleka watu Marekani. Rayvanny, unakataa ndugu yangu? Ulipelekwa ni yeye. Yule pale DMK Global amejitahidi sana, kajitahidi sana kunipeleka mimi. Ila yani sijui hayo jamani, mimi na Marekani sijui imekuwaje, sipapendi. Upapendi wapi, umekosa visa? Lakini nataka nikwambie DMK, tunakushukuru sana. Wasanii wengi umewapeleka Marekani, wamefanya kutoa burudani, Zuchu, Mbosso, Rayvanny, Diamond Platnumz. Jux ashakupeleka wewe, hamna. Wewe waga ni China. Wewe ni Marekani. Ommy Dimpoz, nani, DMK. Thank you very much. Thank you very much kwa Magic Builders International, wadhamini wetu wakuu. Tuna bosi. Yaani unataka kutupiga shoti mwewe wewe Jux. Watu wana sisi ni wajinga, wanatuingiza kwenye mitego. Eti Diamond yuko hapo. Hatuagizwi na mabosi. Mungu. Nisirogwe mimi. Mbele ya Lukuga. Mtu ambaye ameniokoa, wako wananiita chokora. Sasa hivi ni CEO. Lukuga ndugu yangu. Nimesikia Rolls Royce. Magari unampa huyu bouncer wake alikuja hapa, yuko hapa, anaitwa Onesmo. Onesmo anaambiwa geuza vizuri gari. Rrr, kaingia kwenye nguzo. Shamtibua Diamond. Shamtibua, yuko nje. Sidhani kama ataingia huko ndani. Shamtibua. Na ndio maana kakimbilia huku ndani, na maana kashafukuzwa na kazi. Vivan Boy, na wewe ni ndugu yangu sana.
Hii ni show yangu ya kwanza. Umeiona video ambayo tulimwambia Lama tupige hapa kwa ajili ya kumbukumbu. Uliona alichokifanya? Ina maana alichukua kijiji hichi, yani huku kote. Hivi Lama ana akili kwa wewe Lama? Njoo kwanza Lama. Hivi Lama ana akili kweli? Unajua wewe ndio umenistua. Leo kaniambia Baba Levo, kwa namna nilivyomwona Lama hajachukua kijiji. Kaganda pale, kachukua hao watu, inaonekana ndio nimejaza hivi. Lama, njoo. Unanitafuta nini ndugu yangu? Unanitafuta cha mdomoni cha nini? Haya, hichi ngoja. Hii uchu ulichofanya nini mdogo wangu? Kweli hata kama Lama huna exposure. Kijiji. Stage imekuvuruga hapa. Ona. Hebu ona. Kawachukua pale wale dada zangu na mama Ruby. Hebu ona, haki ya hebu. Hivi Lama unanitafuta nini? Mdogo wangu. Clay, mwandikie barua. Sina muda wa kupoteza hapa. Mark Voice, njoo nisaidie mdogo wangu, nisaidie nipate kijiji. Njoo nisaidie bana. Jamani tutarudia tena. Lama mbwa wewe. Ndio mambo ya kuajiri watu bila kufuata. Mtu anakuwa rafiki yako unambadilisha eti naye anakuwa eti yeye ndio boss wa digital. Lama kachukua hapo. Dada zangu wanameremeta na magauni, anajua nitalizika. Mjinga kabisa. Mark Voice nani? Uko tayari? Njoo kwa hapa sasa. Mbona umekaa engo ile alama? Siamini hiyo engo. Jamani tutarudia tena, samahani jamani. Au sio bwana? Hii ni video yangu ya kumbukumbu kwa ajili ya kuposti kutamba huko nje. Sasa alichokifanya Lama haikuwa fair. Tutafanya tena. Naomba tunyanyue wote mikono juu, samahani. Tunyanyue mikono juu kwa ajili ya support. Nyanyua mikono juu kwa ajili ya support kama kweli umeridhika na kile tulichokifanya hapa. Haya, twende kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Bariki, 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 bariki. Haya, nende nione. Nakujua. Ni mdogo wake na Lei, don't hey. Unamzalilisha Maluma International. Kwa Kiingereza nika basatonyore batakore, ndio mikono juu. Mikono juu. Tuzalilishe. Mwingine huyu hapa mbuzi. Hakuna msanii simpendi mimi duniani kama huyu. Huyu ya Lunya. Nataka niwaambie ukweli. Kuna sehemu mimi nimeenda nimejiposition. Watoto ni wazuri, ni birthday. Mama Ruby sasa ameenda kunyonyesha. Kuna mpumbavu akija Mama Ruby atakuja kumwambia vitu tukue korofishana ni. Nimejiposition, watoto ni wakali. Hey, katoto nilikuwa kana wako pembeni. Naambia sasa tulia hapa. Mimi kawaida tutakaa na wewe mpaka saa 9. Ikifika saa 10 ni mbio kwa Mama Ruby, sawa? Hey, mimi nampenda Lunya. Hey, kale katoto kananituma kajitongozeshe kwa Lunya. Unakuja kuniingilia kwenye biashara zangu mjinga wewe. Usinizoee. Kwambia ukweli kabisa. Ukiniona kwenye mambo yangu niache. Niendelee. Na yeye nimemwona Lunya kwa Yami. Hello. Yami. Hello nini? Si ufunguke. Ili kuifuta anatuma na nukta ili Yami asiisomee juu, afungue ndani. Chinga nimekuona na Nandy kila kitu nishamwambia. Nishamwambia Nandy, mashetani wote mnaomfuatilia msanii wake mumuache. Lile tumbo akija kupata ujauzito itakuwaje wewe? Wewe mnakuwa kama hamtumii akili jamani, mnataka kuingia biashara ya watu. Haya, Yami mwenye tumbo ataimba nyimbo ya Kihindi. Unajua kile sa sa na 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 sa sa na na na. Sitaki. So kama DJ, I need one song. Wakati Leonardo anavua nguo zake za uganga, alimwambia ajipake marangi ni nani? Wakati anavua nguo zake za uganga, tunataka wimbo mmoja kwa ajili yao, and then wanakuja hapa stejini. Leo niwaite wadogo zangu wote wawili, Leonardo na Ndaro. Naomba mje hapa wadogo zangu. DJ, yes. Yes. Leonardo na Ndaro. Naomba mje wadogo zangu, njoo mdogo wangu. Ah! Poa sana mdogo wangu. Makofi! Wamekubali kugawana hela. Tafanyaje bana? Bana, mambo vipi Leonardo?
Safi kabisa.
Unajisikiaje mdogo wangu?
Sijisikii eti sijisikii kitu. Najisikia furaha sana.
Hii inakuwa yeah.
Okay, Ndaro, mtu ya Dubai.
Niko poa ndugu yangu.
Umeingia kwenye mapenzi na Tunda. Unaijua heka heka yake?
Wewe ulisikia wapi?
Ushawahi kukaa na Whozu ukamuuliza ni nini kilimkuta?
Hebu niache, mbona uliachwa na asma wewe?
Niliachwa. Naye ni mfupi. Kana kama unampeleka mtoto shule. Kuna kitu kimeenda shule. Tunayo zawadi yenu kutoka kwa uongozi wa Alban Megastore. Walisema hao vijana wawili tutawapa simu mpya. Au sio bana? Ni simu mpya. Tunajua hii, naomba wengine wazibe masikio kwa sababu ya ubalozi wako. Tunajua tunaheshimu ubalozi wako. Simu zinatoka Alban Megastore, ni Blackberry nini? Blackberry Posh Designer. Tunaomba mama uje, mama wa Kikenya. Huyu meneja wa Alban Megastore. Hem, pita mpaka huku. Twende hapa. Si utaweza kupandia hapa? No, turudie upata panda. Upandie hapa. Hebu tunazima, lazima ufaidishe umma wote. Hapa uweze kupanda mama. Okay, sawa. Hizi ni zawadi kutoka kwa Alban Megastore kwa ajili yenu wote wawili. Yes, mpe moja mwenzako na kujua ni mwizi. Yes. Fungua uone ndani ikoje. Hii ni aina mpya ya BlackBerry kutoka Alban Megastore, ni imetengenezwa design ya Ulaya. Iko hapa. Au sio bana? Umeona hii? Ina touch, ina kila kitu. Umeona hii? Ni design mpya kabisa. Nadhani unaona jinsi ilivyo. Hii ni mpya. Watu ambao washatumia BlackBerry zamani wanajua BlackBerry jinsi ilivyo. Hii ndio modeli yao mpya waliotoa. Humo ndani kuna kila kitu chake. Usifikiri hapo hapo tu. Funua mpaka ndani. Kuna vitu vingi, ndio maana box ni kubwa. Ushamba utakuua mdogo wangu. Umeona? Ndani yake humu kuna hizi ni charger, kuna earphone, kuna sijui vitu gani gani, wameweka kila kitu. Kila kitu kimejaa humo ndani. Kwa hiyo utaenda kufungua ukiwa na Tunda huko chumbani. Ha, mdogo wangu, yani wewe kwa kuingia maji marefu. Maji, mtu wa maana kabisa. Leonado umefungua imo, usije ukaniletea mambo ya.
Sisi ni mapacha, huyu akiwa nacho nahisi mimi kipo pia.
Yes. Thank you very much Alban Megastore. Na support sana vijana. Simu hizi vijana wanaweza kuzitumia kushutia content zao kwa sababu zina kamera kali sana. Kamera zao ziko juu na simu hizi zitabaki kumbukumbu pia kwa vijana kwamba tulikaa tukakutana tukafanya kitu kwa pamoja and then tukapata zawadi kutoka Alban Megastore. Lakini pia nimepata message kutoka kwa Bosineli. Bosineli ambaye ni mkuu wa vipindi Wasafi, amesema atawapatia milioni moja moja. Najua kwako kwa maji ulioingia milioni sio lolote chochote. Ni hela ya wiki mbili utakoma. Ukisikia neno mwambwamwe unajua maana yake.
Wewe unakusanya watu unanishambulia nikisusa.
Huwezi kususa mdogo wangu, ulisaini mkataba. Tufanya kazi kwa mikataba sisi. Leonado mdogo wangu, kama mna lolote mnaweza kusema kwanza kabla ya seti yenu pamoja muweze kusema. Jamani, mwisho wa siku hawa ni marafiki sana. Kwa hiyo vitu vyote unaona vinatokea hapa, wamekaa pamoja, wameandika kwa pamoja kwa lengo watu wapate burudani, watu wapate furaha. Hatupendi kuona kuna ugomvi au mvutano kati yao watu wawili. So kama mna lolote la kuongea muongee, and then tunaomba mtuchekeshe. Ndio malipo yenu yanaelekeza hivyo.
Nianze naanza ndugu yangu.
Anza.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa kuja. Na nimefurahi ili bato kwa sababu nimejua maadui zangu. Kwa maadui wenyewe ninao wengi, hii nchi maadui ninao wengi sana. Kunishambulia, mmenishambulia vya kutosha. Nikawa najaribu kuwaaminisha jamani ni utani, sio utani Ndaro. Ila yote kwa yote tunafurahi mmeitikia kwa wingi, mmekuja kwenye show yetu. Ni kitu kikubwa. Kesho watakuja watu wengine, mwasupport kama mlivyotusupport sisi. Au unasemaje ndugu?
Ni kweli. Chao hapa alijaribu kutugombanisha, lakini mimi na Ndaro tukaungana. Sio kidole kimoja kivunji chawa.
Itakuwa ngumu. Kwanza ndugu yangu mbona amefungua 7 Media, umeiona?
7 Media nimeicheki.
Umeiona? Unaona kabisa anachukua muda ile.
Nimeipata vizuri.
Na makamali haya.
Alafu kweli anaweza kaiweka bondi. Juzi nani Shishi alisema uliweka gari yake. Kisa makamali kamali.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.